Nimewahi kusema hapa kwamba changamoto iliyopo sasa hivi watu wanakuza, hawalei watoto.
Hawalei watoto.
Ehe, uwajibikaji kwenye malezi umepotea, na kisingizio kikubwa ni mapambano ya maisha. Tunapambana sana kutafuta pesa, tunataka sana pesa na tunaamini pesa inaweza ikamaliza kila kitu. Tunaamini pesa ndiyo inaweza ikalea, kumbe pesa inakuza. Umeelewa? Kwa hiyo responsibility, uwajibikaji, na responsibility na accountability ni kitu kimoja.
Hapana, majukumu na
Ni nini?
Na uwajibikaji,
uwajibikaji.
Uwajibikaji na kutimiza majukumu yako imekuwa ni kitu ambacho vijana wengi wanakiepuka sana.
majukumu sasa.
Kuna pahala nadhani patakuwa palikosewa kwenye malezi yetu tunaokuwa sasa, ndo tunaanza kuwa wazazi.
Sio tu ni nature ya mazingira imepelekea hivyo ya maisha.
Wazazi wetu.
Nilikuwa naelekea huko.
Unaelekea huko, niwe mpole.
Kwa hiyo inawezekana kuna pahala pamekosewa ama mabadiliko ya ulimwengu ulivyo umetupeleka huko.
Sawa.
Kwa hiyo vyote vinaweza vikawa mchango.
Sasa
Sasa tunajipata sisi hatuwajibiki ipasavyo kwenye kulea na kukuza watoto wetu.
Tutafanyaje sasa kwenye hicho kizazi cha watoto wetu?
Sasa nadhani sasa kinachotakiwa kufanyika ni hizi kelele zisiachwe za kuendelea kuwakumbusha watu majukumu yao na uwajibikaji wao kwenye kulea. Tuendelee kusema kwamba jamani, mtoto wako ndiye picha yako. Kwa hiyo akiharibikiwa leo, tafsiri yake wewe hukutimiza wajibu wako. Tunavyomuona mtoto nje, maana yake ndani nyinyi mlivyo ndivyo ilivyo. Kwa hivyo tuhakikishe kama UMEAMUA KUWA NA MTOTO, hakikisha unatimiza wajibu wako wa kumlea.
Mbona sio maneno macho makali hivyo? Nalea watoto wangu mimi.
Hapo umetisha.
Hii ni POWERBANK.